Mashabiki wa WCB wanaamka na ngoma mpya kutoka kwa Zuchu inaitwa Amanda. Sasa hii ngoma inakuwa kama ina story kidogo, kwa sababu kama unakumbuka siku moja iliyopita Zuchu alikuwa analalamika kuhusiana na msichana ambaye alikuwa anampigia simu Diamond Platnumz usiku wa manane, na jina la mwanadada huyo lilikuwa linaanza na herufi A. Sasa mashabiki wa WCB wanaamka na ngoma kutoka kwa Zuchu inaitwa Amanda. Ni kama vile Zuchu ameamua kuingia studio na kumuimbia mwanadada huyo ambaye anamsumbua mume wake Diamond Platnumz. Jana Zuchu alishare video ya video call ambayo alikuwa anaongea na Diamond Platnumz kuhusiana na masuala ya muziki, lakini pia kuhusiana na masuala ya mshiko, na hapo ndipo Zuchu akamuuliza Diamond kuhusiana na issue ambayo ilikuwa inamsumbua jana usiku ya simu yake kupigiwa back to back na mwanadada huyo ambaye jina lake linaanza na herufi A, na baadaye kwenye hiyo video call akamwambia kwamba jina lake ni Amanda na ameseviwa na viemoji vya makopakopa. Umeona bwana. Sasa kwenye ile video call ukiangalia ni kama Diamond Platnumz alikuwa anaigiza hivi, umeona. Akiulizwa kuhusu Amanda, network kama ina stuck hivi, unajua. Kwa hiyo ni drama za wasanii ambao wapo kwenye couple, wapo kwenye mahusiano, na nyimbo hiyo Amanda ya Zuchu tayari ipo kwenye digital platforms tofauti tofauti, unaweza kwenda kusikiliza. Shout out kwa Zombie S2 Keys kwa kuproduce bonge moja la hit song. Hopefully mashabiki wa Zuchu na WCB wataielewa nyimbo hiyo na pia wataacha kumsumbua Aaliyah, kwa sababu baadhi ya mashabiki wa WCB walikuwa na hisia kwamba yule msichana ambaye Zuchu alikuwa anamuongelea ambaye jina lake linaanza na herufi A ni Aaliyah, kwa sababu Aaliyah alishawahi kuhusishwa rumors za kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Hivyo sio Aaliyah na ni Amanda, na ngoma tayari imeshatoka na Amanda ameshaenda kulalamikiwa huko mtandaoni. Utaisikia Amanda ya Zuchu kupitia PJ Classic FM, PJ Classic Radio. Na kwa upande wa Alikiba, mashabiki zake bado wanajiuliza ni mziki wa aina gani ambao King Kiba atautoa. Recently kulikuwa kuna rumors kutoka kambi ya King Kiba ya kwamba jamaa yuko studio muda wote na anatengeneza kazi day in day out, na ile issue ya kwamba atatangaza msanii mpya kutoka Kings Music, chuo cha muziki Tanzania, muda wowote kuanzia sasa Watanzania watafahamu msanii huyo. Hivyo harakati za kisanaa bado zinaendelea Kings Music, na wategemee mziki mzuri kutoka kwa King Kiba muda wowote ule. Mashabiki wengi walikuwa wanategemea maybe anaweza akafanya remix ya ngoma ya Mbosso ambayo alimwambia kwamba anaipenda. Ngoma hiyo ambayo inaitwa Viola ipo kwenye EP ya Mbosso, lakini kwa sasa watu bado hawajajua ni mziki gani ambao King Kiba atakuja nao hivi karibuni, lakini details ni kwamba yuko studio na anaandaa kazi. So mashabiki wa Alikiba, stay tuned, kwa sababu anytime from now Alikiba atadondosha kazi. Hii ni PJ Classic FM, PJ Classic Radio, and don't forget to subscribe on our YouTube channel at PJ Classic Media.